إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio ya mwanadamu hapa duniani lakini kesho milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo katika takwa Allah. Na takwa Allah, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, lakini pia na kuacha makatazo yake kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inasema mazuri na mabaya ya mitandao ya kijamii. Mazuri na mabaya ya mitandao ya kijamii, ama kwa lugha nyingine tutasema ni faida na hasara zinazopatikana katika mitandao ya kijamii. Ndugu zangu wa Kiislamu, tufahamu ya kuwa kila jambo ambalo lipo katika ulimwengu huu basi lina faida yake, lakini pia lina hasara yake. Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumzia chuma katika Qur'an, katika Suratul Hadidi kwa kusema wa anzalna alhadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, na kwa hakika sisi tumekiteremsha chuma, chuma ambacho ndani yake kina hasara au kina mabaya mingi, lakini vile vile kina faida kwa watu. Tujiulize sisi Waislamu wa zama za leo, je, kupitia chuma sisi kama Waislamu tumefaidika nacho sana au tumepata hasara sana kupitia chuma hichi? Waislamu wa zama za leo hatuna uwezo wa kuvumbua vitu mbalimbali. Lau kwamba Waislamu leo tutasema tusitumie isipokuwa vitu ambavyo vimetengenezwa na Waislamu, basi huu msikiti tunaweza kuvunja. Kwa sababu tukiangalia haya mafeni, basi tunaweza kukuta hayakutengenezwa na Waislamu. Tukiangalia rangi ambazo zimepakwa na kupendeza mashallah katika msikiti huu, pia tunaweza kukuta hazikutengenezwa na Waislamu. Bali tukija katika mavazi ambayo tumeyavaa mimi na wewe, pia tunaweza kukuta kwamba asili yake hayakutengenezwa na Waislamu. Lakini swali la kujiuliza kwamba sisi hatuwezi kuvumbua, hatuwezi kutengeneza vitu mbalimbali, je, tusijue na kutumia? Tunakubali hatuvumbui, hatutengenezi. Je, hata kutumia tushindwe? Tusijue namna ya kutumia vitu hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemkarimu binadamu kwa kumpa akili na kutengeneza vitu hivi? Ndugu zangu wa Kiislamu, Kwa hakika mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya mno, ingawa ndani yake kuna faida kubwa endapo tutaitumia mitandao hii kwa jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoridhia. Tutaanza na mambo mazuri ama faida zinazopatikana katika mitandao ya kijamii. Faida ya kwanza ni kupatikana ama kuenea elimu kiurahisi. Leo hii anaweza akahutubia shekhe akiwa Omani ama Saudia, lakini anahutubia kule, elimu yake ikatufika huku. Hii ni faida moja ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii, na tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amesema, wala in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru kupitia neema zangu ambazo nimekupeni, basi kwa hakika nitakuzidishieni. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kuenea kwa elimu kwa haraka. Laiti shekhe angewakusanya watu watano na kuwahutubia pasi na kurekodiwa hutuba ile ama mawaidha yale, basi yangebakia kwa wale watu ambao aliwazungumzia. Lakini kama yatarekodiwa na yakatiwa katika mitandao ya kijamii, basi maelfu ya Waislamu watafaidika kupitia mawaidha yale. Hii ni faida miongoni mwa faida zinazopatikana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tunapata kujua ahwal za Waislamu wenzetu ambao wapo nje ya nchi yetu, pengine wapo nje ya bara letu. Kupitia mitandao ya kijamii tunaweza kujua hali zao, na hili ni jambo muhimu sana kwa Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yahtam bi amri almuslimin falaysa minhu, mtu ambaye hatoshughulikia au hatotilia umuhimu kwa mambo ya Waislamu, basi huyo si katika wao. Kwa hiyo kufuatilia hali za Waislamu, kujua afya zao, hali zao zinaendeleaje, hili ni katika Uislamu. Mitandao ya kijamii imeturahisishia mambo haya. Kwa hiyo hii ni faida nyingine ambayo inapatikana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mitandao ya kijamii ni wasila dawia, ni chombo miongoni mwa vyombo vya kidawa. Kupitia mitandao ya kijamii tunaeneza dawa zetu mbalimbali, zinawafikia Waislamu mbalimbali, na muda mwingine inakuwa ni sababu ya kuongoka baadhi ya Waislamu. Kwa hili tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi ni faida miongoni mwa faida za mitandao ya kijamii. Ama tukija katika hasara na mabaya yanayopatikana katika mitandao ya kijamii, na ambayo hayo no mengi kabisa. Kwanza kabisa ni tadhii'ul waqti, ni kupoteza kwa muda, muda ambao rasu mali almuslimin tunasema kwamba ndiyo rasilimali ya Waislamu. Waislamu wa zama za leo tunapoteza sana muda katika mitandao ya kijamii. Unamkuta mtu masaa 24 kainamia simu yake. Muda mwingine anatembea njiani, wengine wanadondoka katika madimbwi ya maji, wengine wanakaribia kugongwa na gari, mtu kainamia simu yake. Tunapoteza muda sana. Yaani mtu hahisi ladha kusoma Qur'an, lakini kuchezea simu yake anahisi ladha fulani, hataki aikose simu yake. Hapa ndipo tulipofika kwa mitandao ya kijamii. Lakini mitandao hii ya kijamii imekuwa ni sababu ya kuvunjika ndoa nyingi za Waislamu. Si wanawake si wanaume. Anakuja mume anakushtakia, anakwambia mimi mke wangu hana muda na mimi, nikiingia ndani muda wote anachezea simu, anachati na mashoga zake, hata hajali kama mume wake tayari ameshaingia ndani. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hizi. Lakini pia wanaume, anarudi katika shughuli zake, anaingia ndani baada ya kushughulika na watoto wake na mke wake, anainama katika simu yake, hata hana habari. Hakumbuki kusoma Qur'an, hakumbuki kukaa na kuwasomesha na kuliwaza familia yake. Yeye yuko bize na simu yake, yeye anachati, akitoka WhatsApp anaingia Insta, akitoka Insta anaingia Facebook.
Kwa hiyo huu ni msiba umetukumba Waislamu wa jamii za leo. Asili ya mambo ni halali, lakini kwa kadri tunavyoyatumia na kuyafanya yanaweza kutoka katika njia ya uhalali na kuingia katika uharamu. Kwa hiyo ni juu ya kila Muislamu kuchunga wakati wake na kumpa kila mtu haki yake. Sio kila muda unainamia simu yako, unaupoteza muda, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kukuuliza vipi uliutumia muda wako. Hii ni hasara ya kwanza. Lakini ya pili inayotumika katika mitandao ya kijamii ni watu kueneza uovu. Muislamu anaweza akaposti klipu ambayo ndani yake ina uchafu mkubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyiwa maasi katika klipu hiyo. Yeye anaweza akaweka status kwenye WhatsApp, anaweza akaposti Insta, ili mradi apate like nyingi na apate sifa nyingi, jambo ambalo halina faida katika dunia yake wala akhira yake. Haya ni mambo ambayo yapo kwa Waislamu. Si ajabu leo katika Ijumaa hii kuna Waislamu humu kaeka status, yani mwanamke yupo uchi, pengine nywele zake zipo wazi, baadaye anaandika pale Jumaatun Mubaraka, siku ya Ijumaa hiyo mwenyewe anaitukuza, lakini anaeneza uchi katika mitandao ya kijamii, mwenyewe akijiona anafanya wema, anawatakia watu Ijumaa yenye baraka. Huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu. Bali kuna watu ambao wamekosa wivu hata kwa familia zao. Kuna watu katika Ijumaa hii wameposti familia zao. Mtu anaposti mke wake, anaposti mama yake, anaposti dada yake. Yaani ule wivu hana, unamposti kwa ajili gani? Biashara. Huu ni msiba ndugu zangu Waislamu. Kama Waislamu tunatakiwa tuwe na wivu kwa familia zetu. Hili ni la kwanza. Lakini katika kueneza uovu ni pale Waislamu unapomuona ndugu yako amekosea, wewe ukamchukua video ama ukampiga picha na ukamweneza katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano, itokea siku moja umetembelea katika fukwe ukamuona bwana mmoja, pengine unamjua katika jamii yenu, ni ustadhi ama ni mtu wa kuheshimika, ameghaflika, pengine amevaa suruali haijamfunika magoti. Baada labda kama yeye kasahau na kughaflika, uende ukamkumbushe, anaweza Muislamu akampiga picha au kumchukua video na kumweneza katika mitandao ya kijamii. Muoneni shehe fulani anatembea uchi, muoneni mtu fulani anayejifanya ana adabu. Tayari mtu yule ameshaeneza uovu katika mitandao ya kijamii. Huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu. Kama umemuona anakosa, kwa nini usimsitiri ndugu yako Muislamu? Hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, yeyote ambaye atamsitiri ndugu yake Muislamu, Allah anaahidi kumsitiri siku ya Kiyama. Na unapoeneza uchafu na watu wakawa ni sababu ya kuingia katika maasi kupitia klipu zako ulioeneza, basi tambua kwamba na wewe una ujira wako katika lile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man daa ila huda, yeyote ambaye atalingania katika uongofu, falahu ajrun, basi huyo atakuwa na ujira wa ajrun man tabi'ahu, lakini atakuwa na ujira wa mfano wa yule mtu ambaye atafata uongofu ule. Sasa na hili kinyume yake, yeyote ambaye atalingania katika uovu, yani akaposti vitu ikawa ni sababu labda ya watu kuingia katika shahwa na matamanio, wakafata matamanio yale, basi atakuwa na ujira, kwa maana atakuwa na dhambi na dhambi ya yule mtu ambaye ataingia katika maasi yale. Ni lazima tuwe makini ndugu zangu wa Kiislamu. Kama umeamua kufanya maasi, basi bora umaliziane wewe na Allah, lakini usiingie katika hesabu za wengine. Unapoweka nyimbo status, akapita mtu akaisikia nyimbo ile, basi wewe utapata dhambi na dhambi ya yule kusikiliza bado utaibeba. Kwa hiyo kama umeamua kusikiliza nyimbo, umeamua kuangalia video chafu, malizana wewe, usieneze, kwa sababu ukieneza utakuwa na dhambi mara mbili. Ni lazima tuwe makini na hili ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini tatizo jingine ambalo lipo katika mitandao ya kijamii ni watu kueneza mambo ya bid'a. Mtu anaweza akawa mashallahu ni mfuatiliaji dini, Lakini hakusoma, akakutana na hadithi haijui usahihi wake, haijui asili yake, akaichukua hadithi ile anakwenda kushare kwenye magrupu mengine, na watu wanaichukua hadithi ile wanaifanyia kazi, hali ya kuwa pengine haina asili kabisa katika Uislamu. Haya ni madhara miongoni mwa madhara yanayopatikana katika mitandao ya kijamii. Kilitokea kisa kimoja, kuna alimu mmoja alikuwa amekaa na wanafunzi wake anawasomesha. Katika kuwasomesha kule, akatokea bwana mmoja pembeni, alikuwa anachezea simu yake, akaanza kurekodi yale mawaidha ya yule alimu ambayo alikuwa anawatolea wanafunzi wake. Ikafika katika ibara, yule alimu akasema hivi: hakuna mwanachuoni yoyote wa Kiislamu, hakuna mwanachuoni wowote wa Kiislamu aliyesema kwamba jihadi si katika dini. Yazingatieni vizuri maneno haya. Hakuna mwanachuoni yoyote wa Kiislamu aliyesema kwamba jihadi si katika dini. Yule bwana akarekodi vizuri, lakini kwa sababu alikuwa anamchukia yule alim, hampendi na akataka kumchafua, akenda akakaa akachukua yale maneno, hakuna mwanachuoni yoyote wa Kiislamu aliyesema kwamba jihadi si katika dini, akachukua ile hakuna akafuta. Mwanachuoni wowote akakata, wa Kiislamu akakata, akabakisha neno hili jihadi si katika dini. Baadaye akaeneza klipu ile katika mitandao na kusema, mwangalieni shekhe wenu huyu, eti anasema jihadi si katika dini, wakati kumbe kuna maneno mazuri huko nyuma yametangulia, yale maneno yeye kayakata, na lengo ni kumchafua mtu yule. Kwa hiyo haya yote ni madhara ambayo yanatumika katika mitandao ya kijamii, Waislamu kueneza uchafu, Waislamu kuchafuana wao kwa wao. Ndugu zangu wa Kiislamu, mitandao ya kijamii tunaweza kusema ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha waja zake, lakini tunatakiwa tuitumie vizuri neema hiyo, tuitumie kwa yale mambo ambayo yataleta manufaa kwetu sisi duniani na akhera. Isiwe ni chombo cha kuchafuana, isiwe ni chombo cha kueneza bid'a, isiwe ni chombo cha kueneza maasi ya mbalimbali. Ndugu zangu wa Kiislamu, zinapokuja neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima tuzishukuru. Na mimi ninasema mitandao ya kijamii ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hutuba yetu inasema mazuri na mabaya ya mitandao ya kijamii. Baada ya kuyajua mazuri yake ama baada ya kujua faida zake na hasara zake, sasa tuangalie vipi tunaweza kujitoa katika hasara zake. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza ni jambo ambalo katika zama za leo haliepukiki. Binadamu ni lazima tu atahitajia kutumia mitandao ya kijamii, lakini wakati tunatumia ni lazima kwanza Muislamu awe na wayun kamil, akili yake iwe imekamilika pale anapotumia, ajue nini anafanya, nini anatakiwa afanye, nini anatakiwa aache. Asiwe anavamia vamia, akiona zuri yeye anashare, akiona baya yeye anashare. Hapa tutaingia katika hasara. Lakini pia tuwe na muraqabatullah. Wakati tupo katika mitandao ya kijamii, tuwe tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona.
Unaweza ukawa ndani ya chumba peke yako, hakuna anayekuona, lakini kumbuka kila unachokifanya, unachoshare, message unazochati, Allah subhanahu wa ta'ala anaziona na atakuhesabia juu ya hayo na atakulipa kwa kile ulichokifanya. Kwa hiyo tuwe na muraqabatullahi, tuamini kwamba Allah anaona na anajua kwa kila tunachokifanya. Ni lazima tukifanya hivi basi tutaepuka katika kuingia katika majanga haya. Lakini pia tuwe tuna tahdidul wakati, tupange muda wa kutumia mitandao hii. Hizi kesi za majumbani ziwe zinapungua, isiwe wewe masaa yote upo katika mitandao, wewe uko online tu, hakuna mtu akakutafuta akakukosa. Kwa nini usijipangie labda mimi kwa siku masaa 3 nitakuwa mitandaoni? Pengine unajipangia kuanzia saa 10 hadi saa 12, mimi muda huo nitakuwa katika mitandao ya kijamii, ninajibu message, ninafanya hivi. Baadaye muda mwingine una muda wa kufurahi na marafiki zako, una muda wa kufurahi na familia yako, una muda wa kusoma Qur'an, una muda wa kufanya mambo mengine. Najua kuna watu tayari wameshafukuzwa makazini na mabosi zao kwa sababu ya simu. Yaani mtu mpaka anaenda kazini yeye anachati tu. Wamefukuzwa makazini kwa sababu ya simu hizi za mikononi. Sasa hii si faida, hii ni hasara. Ni lazima tuwe makini, tuwe tunachunga maslahi yetu ya kidunia, lakini pia tuchunge maslahi yetu ya kiakhera. Tukifanya hivi tutakuwa tumeokoka na janga hili na tutakuwa tumeipata neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile inavyotakiwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina.